Karibu sana Sponsor Media. Leo naomba nikutajie kabila 10 ambazo zinaongoza kwa kutoa idadi kubwa ya wasomi katika nchi yetu ya Tanzania. Kabila la kwanza ni kabila la Wahaya. Wahaya wanapatikana katika mkoa wa Kagera, wakitokea zaidi na zaidi Bukoba na sehemu zingine za mkoa wa Kagera. Kabila la pili ni kabila la Wagita ama Wajita ambao wanapatikana wilaya ya Ukerewe na Musoma mjini na vijijini katika mkoa wa Mara. Kabila la tatu ni kabila la Wachaga ambalo linapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, Marangu, Hai na sehemu zingine. Kabila la nne ni kabila la Wanyakyusa ambao linapatikana mkoani Mbeya. Wapo haswa katika wilaya ya Kyela, Songwe na wilaya zinginezo. Kabila la tano ni Wakurya, wanatokea mkoani Mara, wilaya ya Tarime na Serengeti. Kabila la sita ni Wajaluo, wanatokea mkoani Mara katika wilaya ya Rorya na Serengeti pia. Kabila la saba ni Wangoni, wanatokea katika mkoa wa Ruvuma pamoja na wilaya zake. Kabila la nane ni Wapare, wanatokea mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Same. Sana sana wanapatikana katika wilaya ya Same, ingawa Kilimanjaro wameenea wengi kabila hili la Wapare. Kabila la tisa ni Wasukuma ambao wapo Mwanza na Shinyanga. Kabila la 10 na la mwisho ni Wanyamwezi, hawa wanatokea katika mkoa wa Tabora. Ebara, hayo ni makabila 10 ambayo yanaongoza kutoa idadi kubwa ya wasomi. Umesikia kabila lako? Kama umesikia kabila lako, unaweza kudrop the comment hapo na useme ulistahili kuwa namba ngapi. Mimi naitwa Sponsor, lakini hii ni Sponsor Media. Usiache kusubscribe, lakini ku like pia inaweza ikawa muhimu zaidi. Asante.